Reflect, yani pale pale check na kwenye account kuna reflect.
Sasa unajua hapo TFF hilo swala
Yani au mimi nilitegemea kwa sababu ya hizi sintofahamu na huko mbele huko tunapoendelea, mdhamini sasa akabidhi huu mzigo moja kwa moja kwa bingwa, kwa sababu mwisho wa siku no.
hiyo hapana.
Kwa sababu mwisho wa siku hii ndio inakuja kuleta sintofahamu, kwa sababu mpaka mdhamini jana akatoka, unajua naye akatoa
Unajua ili katoa statement,
Yeah.
statement, kwa sababu yote ulikuwa unaona kama labda mdhamini hajatoa mzigo huu,
Yeah.
lakini Maulid, hatuwezi,
kumbe mzigo mdhamini anasema na sisi tunatekeleza takwa letu kwa weledi.
Tunatekeleza, yeah, la kimkataba
yani haiwezi kufikia hapo kwamba mdhamini apeleke hela kwa bingwa moja. Haya ni mashindano ya TFF.
TFF.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika kipo.
Si wakati ule anapokabidhi ndoo, wao mdhamini wanakabidhi cheki ile sasa, cheki
Yaani pesa lazima ipitie TFF bana.
hii.
Kwa sababu TFF ndo ambao wanauza bidhaa ya mpira wa miguu kwenda kwa kampuni ambayo inaenda kushiriki.
Yani haya ni mashindano ya TFF.
Yeah. Yaani haya mashindano maana yake ni kama bidhaa kwa TFF. TFF wanaiuza kwenda kwa wadhamini. Wadhamini wanampa hela TFF, TFF anaendeshea mashindano pamoja na kuwapa pesa hao washindi pamoja na.
Yeye mdhamini kama ana haja ya kutoa pesa moja kwa moja kwa hizi club anaweza akaweka bonus.
Yeah. Lakini sio hela hiyo yote ya mkataba.
Lakini sasa si mmeiona hii sintofahamu ambayo hii klabu bingwa imekuwa bingwa msimu mara tatu na hawajapata hata ndururu.
Yaani kuna mara tatu mfululizo. Unajua kuna mstari mmoja, kuna aya moja wameiandika TFF kwenye barua yao, na ndio hiyo ndio nilikuwa naiona, hiyo ndio heavy punch ambayo Yanga alitakiwa kuijibu hiyo, labda wangemaliza hizi tofahamu zote.
Ndio.
TFF amesema wana ushahidi wa kimakaratasi wa barua kutoka Young Africans kwamba wao wenyewe ndio ambao waliomba pesa zao za zawadi mbalimbali ziwe zinakatwa na TFF moja kwa moja kwa ajili ya kulipa malipo mbalimbali yanayotakiwa kufanyika pale TFF. Issue ni kwamba je, ni kweli Yanga wameomba hilo ama hawakuomba?
Ziwe zinakatwa au zikatwe?
Ndo zikatwe.
Sasa kwa mfano nikuulize Nasri, wachezaji wapya makato yao wanakatwa wakati gani?
Wakati wa usajili.
Usajili maanake ni msimu mpya.
Yeah.
Bingwa anapatikana wakati gani?
Mwishoni mwa msimu.
Mwishoni mwa msimu.
Mwishoni mwa msimu.
Yeah.
Zawadi ya bingwa inatakiwa itoe lini?
Inatolewa
Mwishoni mwa msimu.
Mwishoni mwa msimu.
Sasa kwa nini hujaitoa?
sasa.
Sasa hapo si ni makubaliano? Mwishoni mwa
No. Yani okay, the point hapo picha jinsi ilivyo, labda kama sijui kama utakuwa hujaelewa Nasri, ni kwamba wewe unanidai mimi mamlaka, sawa?
Ndio. Yes. Yeah.
Unafika wakati labda wewe ni bingwa, mimi sijakupa wewe zawadi yako, sawa?
Ndio.
Umefika wakati wewe umesajili wachezaji wako, unatakiwa unilipe tena mimi pesa kwa ajili ya sajili za wachezaji wako, na mimi nina pesa yako ambayo unanidai ya ubingwa.
Yeah. Ndio.
Utatoa pesa nyingine kunilipa mimi au utaniambia kata kwenye pesa ninayokudai?
Sasa ni makubaliano.
Yani the fact bado hujaelewa. Makubaliano hayo au matakwa hayo yamekuja kwa sababu wewe una hela yangu. Si unaelewa the point?
Unajua alichokiandika TFF Job, unaelewa alichokiandika TFF? Ni kwamba Yanga, yani mimi hapa situmii akili yangu binafsi, natumia kilichoandikwa.
Naelewa, ila sasa najaribu kukuelewesha kwamba okay, ni kwamba yes, Yanga ametaka pesa hiyo ikatwe
Yanga ndio aliomba. Ndio.
Ikatwe.
kwa sababu ana pesa yake iko huko.
Sasa
Kwa sababu wewe hujampa pesa yake.
Yaani wewe ungempa pesa yake, wewe asingekwambia ukate, unakata nini sasa?
kwa hiyo hayo matakwa ya kukatwa yamekuja baada ya kuona TFF anahodhi.
Kwa sababu una pesa yake ambayo kumlipa
Kwa hiyo sasa
Yaani wewe, mimi kwa mfano mimi nakudai hela yangu unayo wewe.
kwa wakati.
Yaani wewe hela yangu unayo na wewe unasema bana kuna jambo lakini nini, mimi nakwambia basi utachukua katika ile. Lakini ungekuwa wewe hela yako, mimi sina hela yako. Maana ungebeba na ulipia, kwa sababu swala la kulipa hizo za kigeni
Ningekwambia ukate nini sasa?
unajua hawa wana
ni utaratibu ambao timu inaenda inalipia.
Utaratibu ambao
ukiangalia mtiririko vizuri, Yanga wanasema wanadai pesa zao kwa misimu mitatu mfululizo.
mwanzoni mwa msimu. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Na Yanga wamechukua ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo.
Naam Teiba.
Sio maana sio kwamba wamechukua milele na milele. Kwa hiyo katika ule msimu wa mwisho ambao ndio ambao walikuwa wao mara yao ya kwanza 2021,
2021, 2022.
22.
bingwa alitakiwa kupata milioni 50, si ndio? Mwishoni mwa msimu ndipo ambapo dirisha la usajili linaanza kufunguliwa.
Usichanganye mambo. Vile vibali vinalipiwa kabla ya kuanza msimu mpya mwezi wa 8 huko tena.
Ndio, si mwishoni mwa msimu si ndio tupo karibu na dirisha kubwa kufunguliwa, ambapo baada ya usajili si ndio inatakiwa watu walipe hizo fedha.
Ehe.
TFF ndo amesema wana nyaraka za kimakaratasi za Young Africans wenyewe kuomba TFF kwamba Pesa zao hizo za ushindi ziwe zinakatwa.
Yaani hiyo barua imekuja wakati gani? Mwezi wa 8 au mwezi wa 5?
Sasa hayo yanabaki kuwa makubaliano yao.
The fact ni kwamba unajua, ngoja kitu rahisi kabisa Nasri.
Na kwa nini kama ni hivyo?
Kama bingwa anapatikana mwezi wa 5, zawadi yake kwa nini ifike mwezi wa 8?
Ndio. Sasa mimi siwezi kujua, lakini mimi najua bado haya yanabaki kuwa makubaliano yao.
Makubaliano hayo, yani mimi siwezi nikatoa hela yangu mfukoni kukupa wewe wakati na kudai.
Sasa kama walishakubaliana mapema kwamba hizi hela ziwe zinakatwa huko,
No, mimi nitakwambia wewe kata kwenye hela nayo kudai. Siwezi kutoa tena hela nyingine nikupe wewe wakati una hela yangu.
ambapo hapo Yanga anakuwa ashakubali hicho.
Sasa the fact kwamba wewe una chango ambacho hujanipa mimi.
Unajua, kwa mfano mimi hapa nikisema kwamba haya sio maridhiano ya Young Africans, nilitegemea kwamba wangelalamika toka mwanzoni, toka msimu wa kwanza wangelalamika kwamba mpaka leo hatujapewa hela yetu. Lakini kama wamekubali msimu wa kwanza, wamekubali msimu wa pili, manake wameridhia na huu mtiririko, inakuwaje saizi ndo waje?
Sasa hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa kufukiwa. Kwa maana gani? Kucheleweshwa kwa zawadi. Yaani kila mtu apate zawadi yake au pesa yake stahiki ya ubingwa katika wakati stahiki. Hiyo ndo inaondoa kila kitu. Lakini kama bingwa anapatikana mwezi wa 5 au wa 6 mpaka mwezi wa 8 wewe hujamlipa, mimi siwezi kutoa tena pesa yangu nyingine nikwambie nakulipa hela za vibali. Kata kwenye hela yangu si unayo? Kwa sababu hela yangu inatosha vibali. Kwa nini nitoe tena pesa nyingine kukulipa wewe kwa ajili ya vibali na una pesa yangu?
Na inaonyesha Yanga
Inatosha, lakini huku inaonyesha Yanga wana deni
Deni si ndio linakuja kwenye vibali? Ukitoa vibali kuna deni lingine.
ambalo ndo Yanga saizi ndo ana deni TFF.
Ndio maana nimekuuliza hivi. Ukitoa vibali kuna deni lingine? Maanake deni limetokana na vibali, si ndio?
Ndio.
Na wala Yanga hawana pesa nyingine wanazodai zaidi ya ubingwa, si ndio? Maanake kuna ubingwa na kuna hela za CAF za gate, si ndio?
hela za
Sasa haya, una hela zangu mimi nitoe tena pesa nyingine kukulipa wewe kwa ajili ya jambo jingine. Kwa nini usikate kwenye pesa nayo kudai? Kama huna wewe, si ni mamlaka, toa vibali vyenye thamani ya pesa ambayo mimi nadai. Unanielewa vizuri?
Alafu alafu ele punguza
Punguza hesabu zako kwenye hicho, unapata vizuri the option. Sasa huu msingi wote au haya mambo yote yanatokana na zawadi stahiki kutokutolewa kwa wakati stahiki. Si unaelewa? Kama angekuwa amemlipa pesa zake, maana yake hakuna namna ya kudaiana, hakuna namna ya kuniambia kata huku kata kule kata kule, hamna.
Na mtu mmoja
Hesabu ya kukata inakuja mtu anapokuwa na pesa mwingine.
anakusaidia pia George Job hapa, anaitwa Amos Msanjila, anasema nashindwa kumuelewa Nasri, hizi hela kila siku ziende TFF zikafanye nini? Halafu wanazizuia zote. Wanajuaje Yanga itasajili wachezaji wa kutosha kuzitumia zote? Halafu hata kama huwa zinakatwa, basi change iko wapi?
Na ukitaka kujua hapo
Change gani sasa?
Yani kwa hiyo zote zinaisha zote.
zote zinaisha zote.
Kwa mujibu wa TFF.
Hazijaisha.
Unajua kinachochanganya hapa kitu kingine ni kitu kimoja. Bingwa wa misimu miwili iliyopita inajulikana kwamba ilikuwa ni wazi kabisa ni milioni 50 50.
50 50 100.
Bingwa wa msimu huu hesabu yake kwamba, yani wa msimu uliopita hesabu yake kwamba alitakiwa apate kiasi gani? Ipo wazi?
Unajua?
Haipo wazi.
Haipo wazi, lakini kwa kiasi ambacho mimi nimekiona ambacho amekiandika Young Africans na kwa taarifa ambayo imetolewa na mdhamini. Mdhamini anasema kwamba katoa dola 100,000 kwenye ule nusu msimu,
Kwenye msimu wake wa kwanza. Nusu msimu.
Nusu msimu
Kwa sababu mkataba ni wa miaka 3 na nusu.
maana aliingia 16 bora. Kwenye ule nusu msimu katoa dola 100,000 sawa na milioni 255 ambazo wamesema TFF. Hizo hizo pesa ni kwa ajili ya kuendesha mashindano, ni kwa ajili ya kulipa tuzo binafsi kama mchezaji bora na vitu kama hivyo. Hizo hizo pia ni pesa za kulipwa washindi. Ukiangalia kwenye ile nyaraka ya Young Africans inaonyesha kwamba bingwa msimu uliopita anatakiwa kulipwa milioni 200.
milioni 200.
Hayo ndio mahesabu ambayo yameandika. Sasa hiyo milioni 200 inatoka wapi hali ya kuwa mdhamini katoa milioni 255 ya kuendesha, yani ya kuratibu mashindano yote, tuzo, washindi na vitu kama hivyo. Wao wamepata wapi hiyo?
Sasa okay, ni kitu kizuri umekizungumza na nadhani ume bring up idea ambayo ni sahihi kabisa. Kwa nini mpaka saa hizi kama ni hivyo, ina maana mamlaka haija communicate kwa hivi vilabu kwamba mshindi wa hiyo nani anapata kiasi gani?
Sasa
Na kama inabaki kuwa 50, kwa nini sio communicated? Let's say, ngoja tusende mbali. Maulid, hebu pigia simu. Kuna finalist wa mwaka huu.
Ndio.
Hebu wapigie simu tujue kama anafahamu hilo swali. Watusaidie. Finalist, kuna finalist wa msimu huu.
finalist wa Singida pamoja na Young Africans kwamba wao si ni washiriki, kwamba wanajua kwamba bingwa anapata kiasi gani, mshindi wa pili na
Hebu Singida si wapya kwenye final, hebu wapigie kama amepata communication ya kujua kwamba
Sawa sawa.
vitu kama hivyo.
Sasa hivi hapo ngoja nipige.
Hivi
Vitu vidogo kwako hivyo.
Hiyo sasa si asubuhi na mapema hiyo.
Piga simu tujue.
Sio swala la bingwa peke yake. Ukiifuatilia ile taarifa ambayo walikuwa wanaitoa wadhamini wa mashindano kwa maana ya CRDB, walikuwa wanazungumza kuhusiana
Ndio.